Butamu ya Coca-Cola kabisa. Mimi na Coca-Cola tuachanaki. Hatuwezi achana hata kidogo. Sasa lakini ngoja kwanza. Ah, lakini pastor alinivunja roho, alinivunja kabisa nani roho, akanivunja roho na nani na shingo. Basi huko unachunda mtu sasa mwenye unamkani yaka. Kuna ntupo kukibambazi hata njo pepo inaitoka. Pepo gani alikuwa anafukuza mumie? Ngoja kwanza niende kwa Facebook kwanza. Sasa hapa watu wanapostaka, unaona mtu na sasa huyu ana tax huyu. Aseo njoo vile asante Mungu kuona jana ulinipatia kabuchungu. Sasa Mungu atumikishaka telefoni. Mungu anakuwa kwa social media. Mungu unakuwa na telefoni ya aina gani baba? Hawa asante Mungu kuona unanilamusha ku Facebook, ku WhatsApp. Asa Mungu anakuwa ku social media, njoo kitu sijua hata kidogo. Vitu vinanishangazaka, funa andike president message. M23 na inatusumbua. Ona watu bashaua. Mbona hiyo watu wanatutesa sana Mkongo lakini. Unaua watu Mgoma na watu Mubuka. Kama unakaiba mtu unamuiba na amani sio mpaka muue. Ifo niandikie President Tshisekedi kwanza niambie comment explique. Haya fukuza watu mwinchi yetu. Tunachoka. M23 inatumalizia watu, onelua watu milioni hapa Mkongo. Senpabo Mubukavu hapa. Sasa mimi naona efo Goma na Bukavu ya mie Kinshasa, Kinshasa ya mie mnini Mugoma na Bukavu. Njoo mimi naona jiko sanjo amani itaweza kwa Mkongo. Ngoja kwanza niko naona nini? Ah, ifo na mimi nenda fanya gymnastic. Ifo nenda fanya gymnastic na mimi. Ifo nenda gymnastic. Mdada anajinyoosha mzuri tena ni mzungu. Ngoko nende kwa na mimi kwenda fanya gymnastic. Mfupa wangu itasimama. Dada anaonekana kuna mwili ya mzuri na ni mzungu hata kidogo, ni mzungu. Ngoko na mimi nijinyoroshe. Ifo nitie Biblia yangu chini kwanza. Juu nijinyoroshe kwanza unaona. Wewe kwa kwanza hapa. Pale kwanza pale. Nyoroshe kwanza. Kwa tunajinyorosha. Najinyorosha kabisa. Najinyorosha kabisa. Tunaenda. Okay. Okay. Tunaenda. I love that. Asinione. Aliniona. Oh my God.
What's your problem, bro?
Aliniona.
Why are you copying me?
Mimi.
Just go away.
Mbona wewe takiaka wesha mtu. Oh my God. Sitaongeza tena. Mbona mimi nasahau Biblia yangu ngoja. Sio dada. Dada natani, mama mtu kwa tafanya tu gymnastic na wewe unatampiga unampiga na mako. Lakini kofi niluma. Watu wanapigaka. Kumkali sana. Kumkali sana kabisa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Oh. Ngoja, ngoja. Wow, President Tshisekedi ananipigia ngoja. Bila kuongea na phone kutia vitu kila kitu chini. President hawezi kupigia simu kisha shinde umkamate na vitu mkono ifundo kwa na adabu kuongea na president. Yes, hello president. Jambo president. Ni mimi MCROD, mimi na president wa bajene mu Kongo, mu Bukavu, mu Goma, na Bulaya na Kampala fasi yote. Bakongomani bajene banantuma nikuongelesha kidogo. Aseme nikuulize juu ya M23. M23 inasumbua watu Mkongo, Mgoma, Bukavu, inaua watu, inaiba kila kitu. So bana biko natamani nikuulize president bali kuvotaka juu ya kuleta watu wa kutumalizia ama juu ya kutuletea amani. Ndio wanasema sema jikazo bakumbuke uone kama utatosha ba M23 maele Mkongo na Bukavu. Na wanasema sema lakini ukishindwa uhamishie Bukavu Kinshasa na Goma Kinshasa, kisha Kinshasa ilete Goma na Bukavu. Njoo ile president. Sawa president, asante sana. Tunakupendaka sana nyuma tulikuvotaka, lakini ujikazo tuletea amani. Tunateseka sana. Sawa basi, bye. Bye president. Hivi ni vya mashukrani kabisa. President nakupigia simu. Lakini anasikia mimi nimwambia, bali nituma sio kosa yangu, nakwambia bali nituma, ngoja niende kwanza kwangu kwanza nione kama Biblia yangu mimi niache nyuma. Ona wiwai. Tena mimi niache Biblia nyuma. Mimi nakuwaka. Ngoja niende kwanza kwa nyumba. Nisiongee na president, sisikia message yote. Ifana nisikia. Maombi ile ilikuwa nguvu sana. Ilikuwa nguvu kabisa. Mateso. Mtu anakuchunda na kuvunja kiuno na kuvunja shingo na kutupa kibambazi. Kama ilikuwa pepo nini pastor alikuwa anafukuza mwambia sielewi. Sielewi kabisa. Ngoja kwanza. Mbona saa zinaenda? Saa ngapi? Simu yangu wapi? Mama, mbona ndipo ni wow, inakuwa 4 PM. Yeah, nilisinzia na maragi yangu nikiacha hapa. Comment explique, sikuimaliza. Nilisinzia nikakuacha bro. Mingo ya kwanza.
Nililota niko naongea na President Tshisekedi. Kumbe mndoto mtu anaweza ongea na mtu yoyote. Ni vya shukrani hivi, vya shukrani hivi. Mimi niliongea naye nifurahisha. Sasa ule dada manipiga kofi mndoto lakini alikuwa ananitakia nini? Ngoja niende kwanza mnyumba juu mimi sielewi na kisi nilisinzia hapa nje sielewi hata kidogo. Ngoja niende mnyumba.